Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amin nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faraga wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa wakimzungusha Yesu kwenye hekalu na kumweleza kwa habari ya lile hekalu lilivyo na kumweleza jinsi lilivyojengwa na gharama zilizotumika, akamwambia inakuja siku ambayo halitasalia jiwe juu ya jiwe. Na wale wanafunzi waliposikia yale mazungumzo ambayo walikuwa wakizungumza na Yesu, mara ya pili nitakaporudi siji tena kama nilivyokuja kwanza. Ninakuja kwa ajili ya kulinyakua kanisa la Bwana, ninakuja kwa ajili ya unyakuo, nitarudi mara ya pili. Yesu Kristo alisema atarudi. Nami nataka nikuulize swali, unapokumbuka kuja kwa Yesu Kristo duniani kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu, unajiandaaje kwa ajili ya ujio wake wa mara ya pili kwa ajili ya kuja kulinyakua kanisa la Mungu aliye hai? Umejiandaaje? Biblia inasema mmoja atakuwa wawili watakuwa shambani wanapeta ngano, mmoja atachukuliwa na mmoja ataachwa. Mwingine watakuwa wako nyumbani wamelala, mmoja atachukuliwa na mmoja ataachwa. Wengine watakuwa wako barabarani, mmoja atabebwa na mmoja ataachwa. Maana yake ninachotaka nikuambie ni kwamba Yesu Kristo alikuja mara ya kwanza akaukomboa ulimwengu, lakini ameahidi kuja mara ya pili na atakuja tena mara ya pili. Atakapokuja mara ya pili, wewe umejiandaaje kumpokea? Au katikati ya wale ambao wataachwa na wewe utaachwa, umejiandaaje kumpokea huyu Yesu Kristo? Na alipokuwa akizungumza alisema kabisa kwamba hiyo siku hakuna anayejua, hiyo saa hakuna anayejua, ila Baba peke yake ndiye anayejua. Kwa hiyo atakuja saa tusiyojua, atakuja muda tusiyojua, atakuja majira tusiyojua, lakini anatuambia, ninachotaka nikuulize ni kwamba akija katika hayo majira usiyoyajua, akija kwenye hiyo saa usiyoijua, akija kwenye huo muda usioujua, atakukuta una hali gani? Atakukuta umejiandaaje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, ngoja nikuulize hili swali. Ulivyojiandaa kwa ajili ya kusherekea sikukuu hii ya Christmas, kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, maandalizi ulio nayo yanampa Mungu utukufu kwa kiwango gani? Labda nijaribu kutokea huku. Ulivyojiandaa kwa ajili ya kusherekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu na Christmas hii, katika kusherekea kwako Na watu ambao umewaalika nyumbani kwa siku ya kesho tutaendelea mbele kidogo, lakini ninachotaka ni kuache nacho, na kama hauwezi unaweza ukawa umefungua macho, lakini imani yako na mawazo yako weka kwa Mungu aliye hai. Kesho tutaendelea kidogo hapa kwa ajili ya kuangalia umejiandaaje kumpokea huyu Bwana wetu Yesu Kristo. E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu na katika Kristo Yesu, asante kwa uaminifu wako na asante kwa ukuu wako na asante kwa neema zako za ajabu ambazo zimetufunika kila itwapo leo. Na kushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye umezungumza naye jioni ya leo na kusema naye katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa maana hujatuficha siri ya neno lako, umelifunua kwetu na katikati yetu. Ni katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nasogea mbele ya uso wako na mbele ya madhabahu yako, e Bwana, nikimkabidhi ndugu huyu ambaye ametusikiliza saa hii na kutufuatilia saa hii popote pale alipo. E Mungu uliye hai, ninaomba umwekee mzigo na msukumo ndani ya moyo wake wa kukumbuka nyumbani kwao, wa kukumbuka wazazi wake, wa kukumbuka jinsi ambavyo wazazi wake walimlea na kumtunza. E Mungu uliye hai, zile baraka ambazo umempa huku mjini, e Bwana, mkumbushe kwenda kuziachilia kwa wazazi wake kule kijijini, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai na katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako e Bwana isipungue kwa watoto wako, iwafunike e Bwana, iwalinde e Bwana, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu, ninasogea mbele za uso wako na kabidhi kila mmoja mbele zako na mbele ya macho yako. Nasikia ndani yangu kukufanyia sala hii ya toba. Inawezekana hapo ulipo unasikia msukumo wa kusema namhitaji huyu Yesu Kristo, nahitaji kutengeneza pamoja na Yesu Kristo. Unaweza ukanyanyua mkono wako hapo ulipo kama unaweza kunyanyua, na kama hauwezi kunyanyua pia unaweza ukafuatisha sala hii pamoja nami hapo ulipo, na ninaamini kabisa utakuwa umeokoka. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, ninaomba rehema, unisamee e Bwana dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kwa kutokujua. E Bwana Yesu, ninaomba toba, ninaomba msamaha wa dhambi zangu. E Bwana Yesu, ninakuomba sasa ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwa upya kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa na kunisamehe na kunisafisha. Ninakukaribisha sasa ndani ya moyo wangu, ufanye makao ndani yangu. Asante Bwana Yesu kwa kunipokea, na sasa ninarudi katika utukufu wako. Amen. Basi neema ya Mungu iwe pamoja nawe na neema ya Mungu ikufunike. Na sala hii ambayo umeifanya tayari wewe umeokoka na kumpokea Yesu Kristo. Kwa hiyo akirudi sahihi kulichukua kanisa lake, anakuchukua na wewe. Maadamu umefanya sala hii kwa imani, na naamini kabisa Mungu amekusamehe na amefuta dhambi zako. Na kwa kuwa Mungu amekusamehe, na wewe jisamehe. Mungu anaposamehe anatusamehe na anasahau. Kwa hiyo shetani asije akakuhukumu, Mungu amekusamehe dhambi zako zote. Na unaweza ukatoa sadaka yako kupitia namba za simu zifuatazo. Kama unatumia mtandao wa Tigo, unaweza kutoa sadaka yako kupitia namba ifuatayo: 0713762887, 071372762887. Na wale ambao wanatumia mtandao wa Vodacom, unaweza ukatoa sadaka yako kupitia namba za simu 0757 0757 22 0220, 0757 22 0220. Mungu wa mbinguni akubariki na akupe kibali. Tuonane tena siku ya kesho na uweze kuendelea kusikiliza na kufuatilia kile ambacho Mungu anazungumza na wewe. Neema ya Mungu isikupungukie, iwe pamoja nawe.
Katika jina la Yesu, amen.